Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya creators washindwe kutengeneza content. Sio kwa sababu hawana kamera nzuri na sio kwa sababu algorithm inawachukia. Sababu kubwa ni moja tu, wanaogopa kuaibika. Na ukiangalia creators wengi duniani walilipa hiyo gharama kabla ya kufika walipo. Mafanikio yanaanza pale ambapo unakubali kuchekwa. Kila mtu anayefanya kitu tofauti anaonekanaga mtu wa ajabu sana mwanzoni. Unapoanza kufanya video hadharani, watu wote wanakuwa wanakutazama. Lakini kumbuka, kama hamna anayekuona kwa tofauti, basi bado hujafanya kitu cha kitofauti. Ukweli ni kwamba video zako za mwanzo zitakuwa tu mbaya. Hakuna creator alianza akiwa perfect. Video ya kwanza haitakuwa nzuri. Hata voice over ya kwanza pia haiwezi ikawa nzuri. Editing ya kwanza pia haiwezi ikawa nzuri. Kitu kikubwa, usijilinganishe na watu walioanza kitambo, watu walioanza miaka 10 iliyopita, watu walioanza miaka 5 iliyopita, kwa sababu makosa makubwa tunayofanya ni kujilinganisha na watu kama hao ambao kiuhalisia wana miaka mingi sana ya kufanya wanachokifanya. Watu unaowaogopa hawatabadilisha maisha yako. Unaogopa ndugu, kwa mfano unaogopa ndugu zako watakuonaje, unaogopa marafiki zako watakuonaje, au wote hawezi kubadilisha maisha yako. Unaogopa watu wa mtaani watasemaje wakikuona unaanza kurekodi au unaanza kufanya kitu ambacho unaamini unaweza kukifanya. Lakini ukweli ni kwamba watu siku zote, watu wanaobadilisha maisha yako ni wale watu ambao hawajui, hawakujui, hawajui umetoka wapi, na sometimes hata hawajui unaelekea wapi. Mara nyingi inaonekanaga aibu unapokuwa unaanza, lakini ukifanikiwa story inakuwa tofauti. Ukifanikiwa watu utasikia wanasema tulijua watu watafanikiwa. Usisubiri kuungwa mkono ndio uanze. Kama unataka kuwa creator, content creator, kubali kuonekana mtu wa ajabu kwa muda fulani. Kubali tu, hata kama video zako za mwanzo sio nzuri, kubali watu wakiwa wanakushangaa, kwa sababu mara nyingi mafanikio yanaanza pale ambapo watu wengine wote wanaona aibu. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, bonyeza like, bonyeza subscribe, andika kwenye comment hapo, niko tayari kuaibika mpaka nitimize ndoto zangu. Unafikiria kununua Sony FX5? Subiri kwanza. Kabla hujatoa mamilioni ya pesa, kuna mambo muhimu unapaswa kujua ndani ya sekunde 90. Nitakwambia kama kamera hii inakufaa ama la. Kwanza kabisa, Sony FX5 ni cinema camera iliyotengenezwa kwa ajili ya filmmakers na video professionals, si kwa wapiga picha wa kawaida. Kitu kinachosumbua watu wengi ni ubora wa video, na hapa Sony FX5 inafanya vizuri sana. Inarekodi 4K yenye detail nyingi, ina dynamic range kubwa, na Scene pamoja na S-Log zinakupa flexibility kubwa kwenye color grading. Autofocus yake ni bora kabisa, inafuata uso na macho kwa usahihi. Pia ina record 5K resolution mpaka 60 frames per second. Unajua kitu ambacho Sony wamekibadilisha na kinaweza kukufanya ununue Sony FX5 ni screen yake. Sony FX5 inakuja na skrini kubwa ya inchi 3.5, kubwa kuliko ile ya Sony FX3. Lakini si kubwa tu, screen hii imewekwa kwenye mfumo wa 4 axis multi angles, hivyo inaweza kugeuka mara 4 kwa urahisi unapopiga low angles, high angles au selfie bila usumbufu. Kama unafanya biashara ya video kama wedding, documentary, commercials au music video, Sony FX5 bado ni moja ya kamera bora kununua. Lakini kama wewe ni content creator wa kawaida au unapiga picha zaidi kuliko video, unaweza kuokoa pesa kuchagua option nyingine. Kwa mtu ambaye hajawahi kufanya content na anataka kuanza kufanya content, nisikilize tu kidogo. Sijui tumefikaje katika hii hatua ya kuwa tunatengeneza content kwa ajili ya kupata views, watu waangalie. Kiukweli sijui tumefikaje hapa, lakini inavyoonekana tumeshanasa kwenye huu mtego. Mtu anayefanya kazi ofisini anaweza asinielewe. Kwa mtu anayefanya kazi anaamka asubuhi anaenda kazini na anarudi jioni, anaweza asinielewe, lakini kwa content creators wanaweza wakanielewa. Ukiwa content creator lazima ufanye kazi mara mbili mtu ambaye anafanya kazi ofisini. Kwanza unatakiwa unajifunza kila siku. Content ni risk business. Kuna kipindi unafanya content alafu huelewi kama hiyo content itakuingizia pesa au itokuingizia pesa.
Ni kawaida sana ukiwa kama content creator. Sasa kwa mtu ambaye anatamani kuwa content creator, ushauri wangu wa bure kabisa, usije ukaweka maisha yako kwenye idadi ya views unaopata. Narudia tena, usije ukaweka maisha yako kwenye idadi ya views unaopata. Kama unatengeneza content, utakubaliana na mimi kabisa, kuna wakati inakuwa ni kazi ngumu sana kushuti kwenye mbele za watu, kushuti public places, yani sehemu ambayo kuna watu, labda stendi, sokoni, na vitu kama. Sasa kwenye hii video nataka nikupe trick mbili za muhimu sana ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kushuti vizuri kwenye watu wengi. Trick namba moja, unapoenda kushuti kwenye watu wengi, unatakiwa utafute sehemu ambayo wewe utakuwa unayaona mazingira yote. Kwa mfano utakuwa unaona, kwa mfano ukiwa unaenda kushuti sokoni, ukishafuata procedure zote, kwa mfano umeenda kuonana na labda mwenyekiti wa soko, ukapata kibali maalum cha kushuti, unatakiwa uangalie sehemu ambayo sio entry, yani sio sehemu ambayo watu wanaingia wala sio sehemu ambayo watu wanatoka, lakini ujiposition sehemu ambayo unaweza ukawaona watu wanaoingia na watu wanaotoka. Pale uta control attention ya watu, kwa sababu watu wanaoingia moja kwa moja watakuwa wanaangalia sehemu za bidhaa na watu wanaotoka watakuwa wanaangalia sehemu wanapokwenda. Kwa hiyo ukijiposition sehemu ambayo hakuna hizo movement, itakusaidia wewe kuweza kupata shot zako vizuri bila shida yoyote. Lakini trick nyingine ni kwamba unajitahidi kushuti bila wasiwasi. Kwa mfano unaweza ukawa umeenda kwenye restaurant, una uhakika kama hiyo restaurant wanaruhusu kushuti ama hawaruhusu kushuti. Sasa trick ya pale ya kufanya ni kwamba unapokuwa unashoot usionyeshe wasiwasi. Unajua unapoanza kuonyesha wasiwasi una gain attention ya wale wahudumu kutaka kuja kukuuliza au kukuuliza unafanya kitu gani. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuwa na confidence ya kile kitu unachokifanya mpaka pale ambapo utakuja kuambiwa labda kufanya unachokifanya hapa sio sahihi, kwa sababu kama wewe unaenda tu pale kwa ajili ya kushoot, kila sehemu ina sheria zake, lakini kama unaenda pale kwa ajili ya kushoot, maana yake ni kwamba unakuwa katika, sidhani kama ni kitu kibaya, ila utakapoanza kuonyesha wasiwasi ndipo utakapowapa watu wasiwasi. So kama umependa hii video, make sure una like alafu una subscribe. Niambie kwenye comment hapo ushawahi kwenda kushuti sehemu gani na ukapata changamoto gani. Kwenye hii video nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nimeshoot hii shot ya mvua kwa kutumia Sony F6500 na tube mbili. Kabla sijakuonyesha the full process, make sure una like hii video. So step ya kwanza ilikuwa ni kuandaa mvua yetu. Hapa tulichukua mfuko wa shilingi 500 na kuweka juu ya kamba za kuanikia nguo, tukaubana vizuri na vibanio, alafu tukatia maji kwenye ule mfuko. Taa moja niliweka kama key light, tube moja niliweka kama key light, nyingine nikaweka kama backlight ambayo ilikuwa ni taa ya kijani. Lakini ili kupata ule mwanga kama radi, nilitumia taa moja ndogo ambayo ilikuwa ni hizi taa zinazouzwa za urembo ama za ambayo ilikuwa na effect ya flashes. So baada ya pale tukatoboa, tukamweka msanii wetu. Baada ya kumweka msanii pale tukaset kamera yetu Sony F6500. Baada ya kuseti Sony F6500 tukatoboa na vijiti vidogo vidogo, tukatoboa ule mfuko, basi maji yakawa yanachuruzika. Of course tulikuwa hatuna muda mwingi wa kuset ile ili maji yawe mengi zaidi, lakini nafikiri utakuwa umepata picha ya hata ukiwa unahitaji kufanya hiki unaweza ukaboresha zaidi na kutafuta mfuko labda mrefu ama kutafuta mfuko mpana zaidi ambao unaweza ukabeba maji mengi au maji kwa upana zaidi. Kwa hiyo kama umejifunza kitu kupitia hii video, make sure una like alafu una subscribe pia. Niambie hapo kwenye comment unaipa asilimia ngapi hii shot yangu, alafu njoo kwenye comment hapo tupige story. Hizi ni baadhi ya mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupata Views wengi au kufikia watu wengi sana kwenye Instagram na Facebook. Kama akaunti yako ni ndogo, unaweza ukaanza kutengeneza content za dakika 15 mpaka 20. Mara nyingi hizi ni aina ya content ambazo mtazamaji anaweza akazitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na algorithm, kama video yako ikitazama mwanzo hadi mwisho, algorithm inaamini kwamba hiyo video yako ni nzuri. Kwa hiyo inaipush kwa watazamaji wengine wengi zaidi. Kama tayari una audience kubwa, unaweza kujaribu kutengeneza content yenye dakika 1 ikiwa na hook kali. Ndani ya dakika 3 za mwanzo unatakiwa tayari umeshamueleza mtu anatakiwa ategemee nini akiwa anaangalia video yako. Usianze na salamu nyingi, ni vyema uende straight to the point. Mtu anayetazama content yako aweze kupata kama ni knowledge ama kama ni entertainment aipate mapema iwezekanavyo, kwa sababu muda ni mchache. Tumia caption fupi, maandishi makubwa kwenye video, weka thumbnail ili watu waweze kuclick. Kuna trick inayoshinda content bora na consistency, ukiendelea kuboresha video zako na kuposti mara kwa mara. Kama unaamini kamera milioni 5 itakufanya uwe videographer mkubwa, naomba usinunue kamera nyingine mpaka umalize kuangalia hii video, kwa sababu kuna ukweli ambao nilichelewa kuujua kwa miaka mingi. Kila siku naona watu wanauliza ninunue Sony, ninunue Canon au ninunue Blackmagic. Lakini swali ambalo hakuna mtu anayeuliza ni kwamba nikishanunua hiyo kamera itanifanya niwe videographer bora? Jibu ni hapana. Miaka michache iliyopita nilikuwa naamini nikipata kamera nzuri client watanifuata, video zangu zitakuwa cinematic, nitakuwa creator mkubwa. Lakini niliponunua vifaa nikagundua kamera haikubadilisha uwezo wangu. Kilichobadilisha uwezo wangu ni kujifunza lighting, composition, storytelling na editing. Hem, fikiria ukimpa mtu ambaye hajui kuendesha gari Ferrari, ataendesha vizuri? Jibu ni hapana. Lakini ukimpa dereva wa Toyota ya kawaida atafika salama tu. Kamera ni kama gari, wewe ndio dereva. Nimeona creator wengi wana kamera za milioni nyingi, lakini video zao kawaida. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaingii YouTube kuangalia kamera, wanaingia kutafuta elimu, burudani, story, emotion, value. Badala ya kutumia milioni kununua kamera mpya, jifunze kwanza lighting, audio, editing, storytelling, thumbnail, title na hooks. Hivi vitu vinaweza kusaidia views zako kuliko kubadilisha kamera. Kamera nzuri ni muhimu, lakini sio kitu cha kwanza. Sasa kama hujui kutumia kamera ulionao sasa, hata ukinunua kamera ya milioni 20 matokeo hayatobadilika, kwa sababu videographer mzuri hutengenezwa kwa ujuzi, sio bei ya kamera. Nataka kujua maoni yako. Kama leo ungepewa milioni 10, ungenunua kamera mpya au ungewekeza kujifunza skills mpya? Niandikie kwenye comment. Usisahau kusubscribe na kulike hii video. Ukiniambia unataka kuanza YouTube ili upate pesa, nitakwambia jambo moja. Watu wengi hawaelewi jinsi ambavyo YouTube inalipa. Wengine wanafikiria ukipata subscribers 1000 au wengine wanafikiria kwamba ukipata subscribers 10,000 unaweza ukaanza kulipwa moja kwa moja. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa na subscribers wengi lakini bado usifikie malengo ya kulipwa. Kuna wengine wanajiuliza maswali kama je, YouTube inalipa kweli Tanzania? Ya, ni kweli YouTube inalipa. Kama upo Tanzania pia unaweza kulipwa na fedha zako zinaingia kupitia AdSense, lakini yote hayo ni baada ya kutimiza masharti ya program. Sasa masharti ya kulipwa ni yapi? Ili kujiunga na YouTube Partner Program kuna masharti muhimu lazima uyafuate. Ni kuwa na subscribers 1000, watch time yani ya masaa 4000 au YouTube Shorts views milioni 10. Lakini pia unatakiwa kujua YouTube hubadilisha masharti mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukaangalia masharti ya sasa ndani ya YouTube Studio. Sasa ni video gani ambazo zinalipa zaidi? Ukweli ni kwamba sio kila video inalipa kiwango kikubwa cha fedha, lakini unaweza ukajiweka kwenye position ya kulipwa pesa nyingi sana kwa kuangalia aina ya content wewe unayoitengeneza. Kwa mfano, content inayohusiana na masuala ya biashara, teknolojia, elimu au fedha. Hizi ni content ambazo zina value kubwa sana kwa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukajiposition hapo ili uweze kupata revenue kubwa kwa YouTube. Kuna makosa ukifanya yanaweza kukugharimu kama ukiwa na YouTube account. Makosa makubwa kama kukopi, yani copyright, kukopi video za watu, kutumia miziki ambayo ina copyright, kununua subscribers kwa source ambazo sio rasmi na kununua views kwa source ambazo sio rasmi. Nikisema source ambazo sio rasmi, YouTube wana program ya kupromote ndani ya YouTube yenyewe ambayo inakusaidia wewe kupromote kazi yako au video yako iweze kuwafikia watu wengi zaidi. YouTube ambacho wao hawakitaki ni kwamba kwenda kulipa third party, yani kulipa apps au website zingine ziweze kugenerate traffic au kugenerate views kuleta kwenye YouTube. Sasa jinsi ya kukua, ukitaka kukua haraka kwenye YouTube, fikiria kutatua tatizo. Kwa mfano, kuna watu wanatafuta namna ya kufanya kitu fulani, wanatafuta elimu fulani. Maana yake wewe ukiwa unatengeneza video kuhusiana na elimu fulani, hapo utakuwa unatatua tatizo la kielimu. Kuna watu wana changamoto za kibiashara. Sasa kama wewe unaweza kutengeneza content za kibiashara, maana yake hapo utakuwa unatatua tatizo la watu wenye changamoto za kibiashara. Hapo utakuwa umejiweka katika position nzuri ya wewe kupata views wengi sana ukiwa hapa YouTube. Lakini hakikisha unatengeneza title nzuri, title ambayo inaweza inaeleweka na inaweza ikamfanya mtu aweze kuelewa video yako inahusiana na nini. Lakini issue nyingine ni kwamba upload video kwa mwendelezo mzuri, yani kuwa consistent. So kama unapenda mfululizo wa hizi content kuhusu YouTube tips kwa Kiswahili, bonyeza subscribe. Pia hakikisha una like hii video na comment hapo chini kama unahitaji niendelee kufanya content kama hizi.
Ehe, ati naniliu mimi ontoso ontoso. Sio kwamba naiponda AI.
Ah, sisemi unaiponda. Shekhe, katika watu ambao walikupa taarifa za karibu na mapema kipindi artificial intelligence inaingia, na imani mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walitangulia kukupa habari hizi. Alafu na wewe ulikuwa mtu binadamu wa kwanza kupinga kwamba hii siwepo, inaharibu sijui na nini na nini na nini. Unakumbuka lakini?
Nakumbuka.
Kwa nini sasa?
Mpaka sasa hizi. Sawa, ukiachana na ChatGPT. Sawa. AI gani wewe imekupa faida?
Ambayo inanipa faida. Nikiachana na ChatGPT, mfano hii AI ya WhatsApp sasa hivi ambayo mimi nikiwa nimelala inajibu message za wateja na mpaka inafunga order. Mimi naamka asubuhi naenda kufanya kazi, nachukua hela na advance ishatuma. Kwa hiyo ina maana ofisi yangu haifungwi sababu ya artificial intelligence. Hiyo moja. Alafu mbili, ukiwa kuna hizi za kutengeneza clip fupi fupi, labda mimi kama msanii nataka kujibrand, labda naenda redioni. Sasa ile video yangu iweje ili ifanane na wasanii wakubwa?
Mimi sawa.
Ulikuwa bado hujajua mchanganuo.
Sio no, sio kama ninajua mchanganuo.
Wewe umesurrender.
Kwa kipindi kile ulichokuwa unaniambia mimi nilikuwa naamini na nilikuwa na uhakika kabisa kwamba AI isipokuwa control, sawa, italeta shida.
Trolled. Sawa, sijakataa. Kwani wewe hujasoma sheria za kibinadamu?
Ah, nimeelewa, naelewa.
Sheria za haki za kibinadamu. Maana yake ni kwamba kazi zote zinazofanyika duniani, hata kama ni za mashine, za roboti, za nini, lakini mtu anatakiwa afanyeje? Awe involved.
Hayo
Ndio hiyo sasa YouTube amekuja kujibu mapigo. Ukigenerate za YouTube peke yake, ina maana hata zile revenue zinakuwa zina vinywa kiasi. Kwa maana yake ni kwamba binadamu inatakiwa atumike. Kwa hiyo sasa wewe unatumiaje AI kama object, yani kwamba kama kifaa cha kukamilisha kazi yako sehemu ambako ulikuwa huwezi kufika ikufikishe, lakini sio kusema huna kabisa, huna kitu cha kufanya. Hiyo yenyewe mimi mwenyewe napinga. Kwa maana yake ni kwamba ilivyokuja AI tulikuwa tuelewi,
Kwa hiyo unakubaliana na mimi mwanzoni nilivyokataa ujio wa AI kwa maana ya kwamba
hatukuwa tuna data za kutosha inafanyaje kazi,
inafanyaje kazi, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba isingekuwa controlled ingeleta shida.
inge take over. Yeah, I know. Na ndio.